Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumatatu ya Julai 9 mwaka 2018, mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana upate nafasi ya kipekee ya kufahamu kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu matatu, gazeti la Mwananchi, Thecitizen, lakini pia gazeti bora la michezo la Mwanaspoti. Lengo letu ni kukupa dondoo ya kile ambacho kipo kwenye magazeti haya kwa lengo la wewe kwenda kununua magazeti haya na kujisomea na kufahamu kwa undani zaidi habari hizi zote zinakopatikana. Mimi naitwa Exaudi Mtei, karibu sana na tunaanza na gazeti la Mwananchi ambalo asubuhi hii ya leo ya Jumatatu tuna habari nyingi sana, lakini kubwa ambayo leo ipo ni kuhusiana na aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani Dr. Mwigulu Nchemba ambaye hivi karibuni ameondolewa kwenye baraza la mawaziri na tayari ameanza kufanya siasa kwenye jimbo lake ambapo amepokelewa juzi kama ulivyoshuhudia. Lakini habari yetu kubwa leo ni kuhusiana na mbio zake za urais wa mwaka 2020. Kumbuka Dr. Mwigulu Nchemba ni mmoja kati ya wagombea waliochukua fomu ya kugombea kiti hicho kwa mwaka 2015. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia mbio zake za mwaka 2020. Mwananchi wameandika kuna njia panda imetokea kwenye mbio hizo. Ni nini ambacho kimetokea? Unaweza kununua gazeti lako la asubuhi ya leo ukafahamu zaidi kile ambacho kimeandikwa. Lakini habari ya pili kubwa jana iliyotokea na kuenea sana mitandaoni na kwenye magazeti mbalimbali ni kuhusiana na kuwasili kwa ndege mpya ya nne sasa nchini Tanzania baada ya zile tatu kuwasili. Na ndege hii ni moja kati ya ndege kubwa zilizowasili nchini Tanzania, Boeing 787 Dreamliner ambayo ilipokelewa jana pale uwanja wa ndege Dar es Salaam na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali. Sasa Mheshimiwa Magufuli amezungumza na ametaja sababu zilizofanya serikali kununua ndege hiyo na ametoa maneno mengi sana kuhusiana na serikali na ununuzi wa ndege hizi ambazo zinazidi kuwasili pamoja na nyingine ambazo ameahidi kuwa zitawasili. Soma Mwananchi asubuhi uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na ujio wa ndege hii mpya sasa nchini Tanzania. Lakini habari ya tatu ambayo ipo kwenye Mwananchi ni kuhusiana na upinzani nchini Tanzania ambapo kumekuwa kuna kesi nyingi ambazo zinaendelea kwenye mahakama mbalimbali kuhusu viongozi wa Chadema akiongozwa pia na mwenyekiti wa Freeman Mbowe. Sasa Mwananchi ya asubuhi ya leo ina taarifa kwamba Mbowe na viongozi wenzake wa Chadema wamepiga hodi Mahakama Kuu ya Tanzania. Wamekwenda kufanya nini na ni kesi ipi ambayo imewapeleka? Ukisoma Mwananchi la asubuhi ya leo utapata taarifa nyingi zaidi na uchambuzi mzuri wa habari hii. Kwenye Mwananchi la asubuhi ya leo pia katikati ya gazeti hili pia kuna jarida ambalo lina makala nzuri kabisa za michezo, Sports Mikiki. Utasoma na kufahamu makala nyingi na habari zote za michezo zilizojiri kwa wiki nzima iliyopita na michuano mbalimbali ambayo inaendelea duniani asubuhi hii ya leo. Kwenye upande wa gazeti lako la Thecitizen habari pia ni nyingi, lakini kubwa pia ambayo limepewa kipaumbele asubuhi hii ya leo ni kuwasili kwa Dreamliner Boeing 787, ndege kubwa hii ambayo ni kwa mara ya kwanza Tanzania kuwa na ndege yenye uwezo mkubwa kwa namna ile. Imewasili jana pale uwanja wa ndege kama walivyoandika kwenye Mwananchi. Pia utasoma habari hiyo. Wamezungumza viongozi mbalimbali kuhusu ujio wa ndege hiyo, wamezungumza viongozi wa upinzani, alikuwepo Mzee Mrema pale, wamezungumzia mafanikio ya serikali hii na mafanikio pia baada ya ujio wa ndege hiyo. Utasoma kwenye Thecitizen asubuhi hii ya leo. Lakini pia habari nyingine kubwa ambayo Thecitizen wameandika ni kuhusu wanasayansi na utafiti juu ya kinga ya ukimwi. Habari hiyo ambayo imeandikwa kwenye Thecitizen inaeleza kwamba kuna mafanikio yameelezwa na wanasayansi hao kwenye utafiti wao juu ya kinga ya ukimwi. Sasa ni mafanikio gani na wamefikia wapi? Ukinunua Thecitizen asubuhi ya leo, taarifa hiyo ipo pale. Lakini habari ya tatu kwenye Thecitizen ambayo pia ni kubwa ni baada ya maneno mengi sana kuhusu watu kupotea nchini Tanzania na kutokujulikana walipo, ambapo pia hivi majuzi waziri mpya wa mambo ya ndani aliulizwa swali hilo na waandishi wa habari na kujibu majibu ambayo pia aliibua mjadala kwenye vyombo vya habari na mitandaoni pia. Lakini jana tulipata ugeni wa waziri huyo wa mambo ya ndani Kangi Lugola, na alifanya exclusive interview na waandishi wa Mwananchi na kuzungumza mambo kadhaa ambayo yanaendelea kwenye wizara yake na ambayo ameanza nayo kuyafanya. Lakini kubwa ambalo pia alizungumzia ni kuhusiana na kupotea kwa watu watatu, Beni Saanane, Azory Gwanda ambaye ni mwandishi wa MCL, lakini pia mwenyekiti wa halmashauri ya Kakonko huyu anaitwa Simon Kanyoe ambaye alipotea pia na hajulikani alipo. Sasa Waziri Kangi Lugola ameeleza kwamba upelelezi wa kutafuta watu hao bado unaendelea kufanywa na jeshi la polisi. Kwa hiyo akatoa wito kwa watu wote ambao wanazusha aidha wamefariki dunia au wamepotea watulie, kwani upelelezi wa jeshi la polisi haujakamilika, na ukikamilika utaelezwa kwamba wamefikia wapi, wamewapata au hawajawapata, au kuna nini ambacho kimetokea kati yao. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri. Waziri Kangi Lugola amewaahidi wa Tanzania kwenye habari kubwa ambayo unaweza kuisoma pia ndio hiyo kwenye Thecitizen asubuhi hii ya leo. Kwenye gazeti lako la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo pia kuna taarifa nyingi. Kumbuka michuano ya kombe la dunia imesimama kwa siku mbili hizi, ambayo itaendelea. Pia kuna uchambuzi wa mechi ambazo zinafuata za hatua ya nusu fainali, utasoma pale. Lakini pia matokeo ya mchezo wa jana kati ya Simba na AC Ports ambao ulikuwa ni mchezo wa robo fainali ya kombe la Kagame uliopigwa kwenye uwanja wa Taifa jana jioni, pia utasoma matokeo yake na uchambuzi wa mchezo huo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini habari nyingine kubwa ambayo tunayo ni kutoka kule Jangwani, ambapo Mwanaspoti linaripoti kwamba aliyewahi kuwa mwenyekiti au mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji amerejea rasmi klabuni hapo. Amerejeaje na habari hiyo inazungumzia nini? Unaweza ukasoma habari hiyo pia. Lakini kuna habari nyingine kubwa kwenye Mwanaspoti ambayo inazungumzia Mkameruni ameibipu Yanga. Mkameruni gani huyo? Unaweza ukasoma pia Mwananchi na Mwanaspoti na ukapata taarifa zaidi na zaidi kwenye gazeti hilo. Hii ni machache ambayo yapo kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na kwa ufupi, magazeti matatu yana habari zote hizo, unaweza ukasoma, na nyingine ni nyingi sana ambazo kutokana na muda unaweza ukanunua gazeti lako la Mwanaspoti, Mwananchi na Thecitizen mtaani kwako popote ulipo ukajisomea taarifa hiyo. Pia kununua, kusoma habari hizi kwenye website zetu za magazeti yote mawili zinapatikana kwenye mtandao kwa majina hayo hayo, na mitandao ya kijamii pia Facebook, Twitter, Instagram ni sehemu ambayo unaweza ukapata taarifa hizo. Lakini pia nikukumbushe kujisajili kwenye akaunti yetu ya MCL Digital ya YouTube ambayo inaleta video zote ambazo zinajiri Tanzania na duniani wakati ambapo zinatufikia. Sina la ziada, nikutakie asubuhi njema.